Akizungumza katika ikulu ya Bissau jana usiku, karibu siku 10 baada ya jaribio la kutaka kumuua na kuipindua serikali yake, Rais Embalo amesema kwamba admirali wa zamani Jose Americo Bubo Na Tchuto, mkuu wa zamani wa jeshi la majini miaka ya 2000, pamoja na afisa wa zamani Tchamy Yala na Papis Njema walikamatwa baada ya jaribio lao kushindwa.
Je dis pas des politiciens qui sont derrière, mais la main armée, c'est des gens qui ont liaison avec les gros cartels.
Mimi siwataji wanasiasa waliohusika, ninazungumzia wanajeshi waliohusika. Ni watu wenye kuhusiana na magenge makubwa ya dawa za kulevya na inafahamika na umma kote nchini.
C'est connu.
Miongoni mwao ni mkuu wa zamani wa jeshi la majini na tayari yuko jela.
Deux, trois ou quatre. Là, l'ancien chef d'état-major de l'armée de la marine, il est en prison.
Alikuwa pia amefungwa jela Marekani na alihusika na jambo hili la dawa za kulevya pamoja na hao wenzake.
Il était même incarcéré aux États-Unis. Il est impliqué dans ça. Il y avait Tchamy Yala.
Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 49, jenerali wa zamani ya jeshi, alieleza jinsi jaribio hilo la Februari mosi lilivyotokea wakati alipokuwa anakutana na baraza lake la mawaziri, na anasema walitaka kumuua pamoja na baraza zima la mawaziri.
Et pendant que les tirs
Wakati waliposhambulia ikulu, Bubo alikuwa kwenye makao makuu ya jeshi la majini.
s'effectuaient au sein des palais du gouvernement,
Na wakati mmoja katika shambulizi hilo nilimsikia mmoja kati ya wavamizi akisema, "Subiri, ninampigia simu atuletee msaada zaidi."
il était à l'état-major de la marine. Et dans certains moments, j'ai entendu un des assaillants qui dit: attends, on va appeler.
Watu 11 waliuawa wakati wa jaribio hilo, na Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS zililaani jaribio hilo. Wakati wa mahojiano yake jana, Rais Embalo alipongeza msaada wa ECOWAS katika kuleta utulivu na uthabati nchini mwake.
CEDEAO, c'est pas un syndicat de chefs d'État.
ECOWAS sio klabu ya wakuu wa taifa, na wanaohusika na mambo ya mapinduzi wanafahamu.
Les gens qui sont mêlés dans cette chose de coup d'État, il était en train de faire ça.
ECOWAS inakuja na kuleta utulivu katika nchi, na ni hapa ilipokuja na kurudisha uthabiti hadi uchaguzi.
Mais la CEDEAO vient dans un pays pour la stabilisation. CEDEAO était là. Il a stabilisé jusqu'à des élections. On a organisé des élections justes, transparentes et crédibles.
Lilitusaidia kufanya uchaguzi wa haki, huru na wawazi uliotambulika kimataifa.
Rais Embalo alihusisha jaribio la mwezi huu na biashara kubwa ya dawa za kulevya kutoka nchi za Amerika Kusini kupitia nchini mwake kuelekea Ulaya. Amesema wanajeshi hao wa zamani walifanya shambulizi hilo kutokana na maamuzi aliyochukua yeye kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya na ulaji rushwa. Wachambuzi hata hivyo wa masuala ya GUINEA BISAU wanasema mbali na swala la kupambana na ulaji rushwa, Rais Embalo anakabiliwa hivi sasa na mvutano na bunge la taifa pamoja na waziri mkuu wake Nuno Gomes Nabiam kuhusu namna ya kugawanya rasilimali ya mafuta yaliyopatikana kwenye mpaka wa nchi yake na Senegal. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.